Yetu hapo awali, magavana eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamekutana mjini Eldoret kujadili masuala yanayohusu eneo hilo. Magavana hao walitia sahihi mkataba wa makubaliano na kubuni mswada wa kufanya muungano huo uwe chini ya bawa la kisheria. Kwa sasa tuungane moja kwa moja na mwanahabari mwenza Elvis Kosgei akiwa eneo hilo aweze kutujuza baadhi ya masuala yaliyoafikiwa na kikao hicho cha magavana kutoka eneo hilo la bonde la Ufa. Elvis Kosgei, habari ya asubuhi.
Naam, tunarejea katika kaunti hii ya Uasin Gishu ambapo ndio eneo mahususi ambapo kikao cha muungano wa NOREB unafanyika hapa ili kutathmini maswala yanayoikumba eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Bila kupoteza muda, nitaanza na gavana ambaye ndio mwenyekiti na ni gavana wa kaunti ya Nandi, Stephen Kipyego Sang, atupe tathmini halisi kuhusiana na leo. Ametuambia kwamba pana mswada ambao utaletwa rasmi na hali kadhalika kuidhinisha NOREB hasa chini ya mbawa za sheria. Asante sana kwa kujiunga nasi. Naona mmekuwa na kikao na magavana kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Labda dhima kuu ya mkutano wa leo ulikuwa ni upi?
Asante sana kwa sisi siku ya leo tumekuwa na mkutano kama NOREB, na mkutano wetu hususan imekuwa kuangalia sheria ambayo inabuni NOREB ambayo inaitwa NOREB Bill na pia na Cooperation Agreement. Na siku ya leo tumekaa chini, tumezungumza, tumeapprove, tumeweka sahihi, na sasa hiyo bill inaenda katika counties 8 ikuwe approved by the county executive, alafu iende county assemblies. Sisi kama NOREB tumekuwa na mikutano, tumekuwa na functions, tumekuwa na hata investment conference ilifanyika hapa, lakini tumerealize ya kwamba kuna upungufu wa sisi kufanya kazi yetu kama vile tunahitaji, kwa sababu hatukuwa na ile inaitwa legal framework. Sasa kupitia kwa hii sheria ambayo tumeadopt siku ya leo, cooperation agreement ambayo tumeisign, sasa inaingia katika assembly, na tumekubaliana, tulikuwa na katika mkutano huu na county assembly speakers kutoka all the 8 counties, tumekubaliana ya kwamba kuanzia wiki ujao wao wataketi chini waweke katika ratiba yao waweze kuapprove na kuadopt the NOREB bill and the cooperation agreement. Kumaanisha ya kwamba tukisha kamiliza kazi hiyo tutakuwa na ile inaitwa legal standing ambayo county, I mean NOREB itaweza kusimama. Kumaanisha ya kwamba tunaweza fanya ile inaitwa joint investment, tunamaanisha ya kwamba tunaweza fanya ile kuleta partners together na kukubaliana maendeleo ya economic transformation katika kaunti yetu. Siku ya leo imekuwa siku hiyo muhimu kwamba hii miaka 9 tumekuwa tukifanya kazi lakini nje ya sheria. Sasa tumeiweka mkataba hususan ambayo itatusaidia kwenda mbele.
Asante sana. Hali kadhalika ninaye naibu gavana wa kaunti hii. Tumeona kwamba kaunti ya Uasin Gishu hii leo imetumika kwenye kikao. Labda binafsi yenyu ni yapi ambayo mtayapa kipaumbele kwenye mchakato mzima?
Kwanza kwa niaba ya kaunti yetu ya Uasin Gishu, sisi leo tumekuwa na furaha kuhost hizi kaunti zetu nane, na kwa ufupi tu nikisema hao kaunti nane yenye wamekuwa hapa leo yenye wanaform hii NOREB ni Uasin Gishu, Turkana County, West Pokot County, Trans Nzoia County, Nandi County, Elgeyo Marakwet County, Baringo and Samburu. So leo tume play host na tukiachieve hii milestone ya cooperation, sisi tukiwa host county tuko na furaha sana na kujumuika na wenzetu tukiangalia siku zijazo kuendeleza maisha ya wananchi wote wa NOREB. Karibuni.
Asante. Namuona gavana mchapakazi, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia. Sijui Trans Nzoia wanasemaje?
Trans Nzoia tuko sawa, sisi tunaendelea na maendeleo huko tu.
Ndio. Nimeona kwamba wamesema kikao ambacho kinakuja hususan ya amani hasa katika bonde la Kerio itafanyika katika kaunti ya Trans Nzoia. Labda majukumu yapi haswa ambayo mtakuwa mnayapa kipaumbele?
Unajua ile eneo letu la kaskazini mwa bonde la Ufa imekuwa na mizozo ya kijamii na utovu wa usalama. Na sisi kama NOREB tuna focus sana sana kwa masuala ya kiuchumi, lakini hatuwezi kufanya hayo masuala ya kiuchumi katika mazingira ambayo hayana amani, na ndiposa tumeamua sisi kama NOREB tukutane tarehe 8 na tarehe 9 kule Trans Nzoia, tukuwe na kikao cha washikadau wote, wanasiasa, viongozi wa dini, viongozi wa kina mama, youth, na pia kuna mashirika mengine mbalimbali ambayo yanahusika na mambo ya amani, Ili tukae pamoja, tujadiliane, tutafute mbinu mwafaka ya kuhakikisha kwamba tuna deal na haya masuala hata baada ya operation kumalizika, tutakaa namna gani baada ya polisi kutoka. Isiwe kwamba watu wako pale ni kama kuna amani, lakini kwa sababu mtu anasema wacha tuweke amani kidogo, jamaa watakaa alafu watatoka. Wakitoka tupigane tena. We want to go to the root cause, tuone kwa nini watu wanapigana, ili amani ambayo tutaweka kusikue tena na mambo ya security operation katika eneo letu la bonde la Ufa.
Asante sana. Mwisho namwona spika wa bunge la kaunti ya Uasin Gishu Bwana Mwigei, majukumu ya bunge la kaunti kwenye mchakato mzima ni upe?
Kwa sasa kwa siku ya leo tumejumuika na viongozi magovernors, speakers wanane wa NOREB counties. Tulikuwa tunaona pia vile hao wana sign, then that agreement will come to the county assembly. So we are expecting by the next 7 days the agreement and the bill will be tabled in the county assembly, and as soon as possible, as a county assembly speakers, we have agreed that this bill will pass. We will look for a day so that we can pass this bill wholesomely as a county assemblies of NOREB.
Labda ni nini ambayo unafikiria kwamba ilichukua muda ndio?